Uliotokea ambao umetuchukua kwa ghafla huu msiba. Kwa tumekuja hapa nyumbani kwake kushiriki kuwapa pole na kujua ratiba msiba utafuata vipi mpaka hapo mzee Mengi atakaporudi tutafanya nini.
Nzuri sana. Mm.
Tutaendelea kuja hapa kushirikiana na Hai Family mpaka pale tutakapompeleka Moshi.
Mm.
Fikiri atakwenda kuzikwa Moshi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sisi leo hatuwezi kusema mambo mengi sana. Tunasikitika sana kwamba tumepoteza mtu ambaye ni mwenzetu, ni mtu ambaye alikuwa ajali, amewasaidia watu wote tunaoweza, na tunamtakia Mungu atampokea vizuri, amweke mahali pema peponi.
Mm. Mm.
Mheshimiwa huyu alifanya mengi kwetu wakati akiwa mfanyabiashara, na wengine ni wafanyabiashara wanasiasa sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapata ushauri mwingi sana kwake namna ya kufanya biashara, namna gani tutaishi pamoja. Kwa hiyo ni mengi ametufanyia, mtu mmoja mmoja hawezi mwingine akatoa siri, lakini ni mengi amefanya kwetu.
Okay.
Na tumepoteza mtu ambaye ni muhimu sana katika familia. Marehemu anasimamia kwamba watu wafanye, wasikae kimya.
Mm.
I must, I can. Kuna ule msemo wake anasema I can.
Mm.
Kwa hiyo tujaribu, tusikae kimya.
Mm.
Na ukijaribu mara ya kwanza usikae kimya kwa sababu umeharibikiwa mara ya kwanza. Jaribu tena mara ya pili. I can, na usemi wake mwenyewe alisema. Kwa hiyo na sisi huyo ametuachia kama zawadi, tunaendelea nao usemi.